Karibu sana mwanafamilia yetu wa YouTube channel yetu ya 5 Notes. Asante kwa ambao umesubscribe YouTube channel yetu, asante kwa ambao umenifollow kwenye Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Karibu sana kwenye makala yetu Alinipenda Nikiwa Sina Kitu, sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Amina alikuwa na siri ambayo aliificha. Siri ya Amina yaanza kufichuka. Usiku ule Omari hakupata usingizi kabisa. Kila alipofumba macho, uso wa Amina ulimjia akilini. Hakuelewa kwa nini msichana ambaye alimsamehe kwa dakika chache tu alikuwa ameacha alama kubwa moyoni mwake. Asubuhi ilipofika, aliendelea na maisha yake ya kawaida. Alifanya kazi kwa bidii, lakini hakuwahi kusahau ahadi ya Amina. Wiki mbili zilipita. Siku moja alipokuwa akivuka barabara kuelekea kazini, gari jeupe la kifahari lilisimama mbele yake. Dirisha likafunguliwa taratibu. "Omari!" Sauti ilisikika kutoka kwenye gari. Aliposikia sauti ile, aligeuka haraka sana. Omari. Ilikuwa ni Amina. Wow! Alikuwa amevaa nguo za gharama na miwani ya kifahari. Pembeni yake wa dereva alikuwa amemfungulia mlango kwa heshima. Omari alibaki ameduaa. "Hii ni gari lako?" Aliuliza kwa mshangao Omari. Amina akatabasamu kwa aibu. "Kuna mambo mengi ambayo hukuyajua kuhusu mimi," alizungumza Amina. Walikwenda kupumzika kwenye mgahawa uliokuwa karibu. Baada ya kuzungumza kwa muda, Amina alimwambia ukweli. "Mimi si msichana wa kawaida. Baba yangu ni mmoja wa wafanyabiashara wakubwa nchini." Omari alinyamaza. Amina akaendelea, "Siku ile sikukudanganya kuhusu kupoteza pochi. Ilikuwa kweli, lakini nilichotaka kujua ni kama bado kuna watu wenye moyo wa kusaidia bila kutarajia malipo ya namna yoyote ile," alizungumza Amina. Alizungumza kwa hisia kali sana. Omari alitabasamu kwa uchungu. "Kwa hiyo ulikuwa unanijaribu?" Amina alisema kwa kutikisa kichwa. "Hapana." Akarudia tena, "Hapana. Maisha ndiyo yalinijaribu kupitia wewe." Walianza kuonekana mara kwa mara kwenye mitoko mbalimbali. Kadri walivyozidi kufahamiana ndivyo walivyozidi kupendana. Lakini kulikuwa na mtu mmoja ambaye hakufurahishwa na ukaribu wao. Kutoka mbali, mwanaume mmoja aliyevaa suti nyeusi alikuwa akiwatazama kwa hasira. Alitoa simu yake na kupigia. Akasema, "Ndiyo mzee, ni kweli binti yako anaendelea kuonana na yule kijana maskini." Sekunde chache za kusikiliza, alijibu kwa sauti nzito, "Usijali, nitahakikisha hawa wawili hawaendelee kuwa pamoja." Omari na Amina hawakujua kuwa kuanzia siku hiyo maisha yao yalikuwa yameingia kwenye vita kubwa sana, bali ingekuwa upendo bila usaliti, vita ambayo ilikuwa inaonyesha mkono mkubwa wa fedha, jeuri ya pesa, kiburi cha familia kina Amina chenye lengo la kuwatenganisha pamoja watu ambao tayari wameshakolea kwenye dimbwi zito la mapenzi. Je, ni nani huyu mwanaume? Kwa nini anataka kuwatenganisha? Hii ni sehemu ya pili ya makala yako. Mimi naitwa 5 Notes. Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi ijayo. Asante kwa subscribe channel yangu, make sure and follow kwenye Instagram na TikTok. Mimi naitwa 5 Notes. Ciao.